Alright, brothers and sisters, wadaiwa kwa wadai. Mida ya jioni ni mida fulani freshi, na hii ni Amplifier. Millard Ayo huyu hapa. Vitu special vinagawiwa, vinafanyiwa delivery nyumba kwa nyumba, kichwa kwa kichwa. Yahya Njenge is right here.
Yep.
Page number 3 ndo tunaishi nayo sasa hivi.
Yes. Yeah, page na
Vitu special kutoka kwenye pitch.
bwana, mambo ni mengi sana Millard, na kipindi hiki unajua wanasema katika kwenye football imekuwa ni kawaida msimu unapoelekea mwishoni, makocha wale wanakuwa ndio muda rasmi wanatengeneza zile ripoti zao ya kile ambacho kimefanyika msimu mzima na namna gani tunauendea msimu unaofuata.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo sasa hivi ukitazama kwetu hapa msimu wa ligi umebakisha takriban mechi kama 8 tu kwa kila timu kuelekea msimu kumalizika, timu nyingine mechi 7, nyingine mechi 9.
Okay.
Kwa hiyo kuna huo utofauti, lakini sio mechi nyingi kwa kila timu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tayari makocha wameshaanza kusuka ripoti zao, wameshaanza kutoa mapendekezo yao kuelekea namna gani tunafanya maboresho kuelekea msimu ujao wa ligi.
Mm.
Na ndio maana ukitazama kwa wiki hii tetesi zimekuwa nyingi sana zinazowahusisha wachezaji mbalimbali kutakiwa na vilabu mbalimbali. Sasa kuanzia usiku wa kuamkia leo imeibuka tetesi inayomhusu Clement Mzize ambaye inasemwa kwamba na binafsi mimi nimepata uthibitisho kutoka kwa baadhi ya viongozi wa ndani ya Azam FC ambao wanasema kwamba ni kweli kwamba wamepeleka ofa kwenye klabu ya Young Africans kwamba wanamuhitaji Clement Mzize, wanahitaji huduma ya Clement Mzize.
Okay. Mm. Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba tayari ukumbuke Prince Dube ameshaanza kujiweka kando na Azam, maana yake wanaanza kutafuta watu mbadala ambao wanaweza kuvaa viatu vya Dube na kuona namna gani wanaliboresha eneo lao la ushambuliaji, kwa sababu kwa sasa wao ukiacha Dube wana washambuliaji wao wengine wawili ambao wamepata majeraha.
Mm.
Kwa hiyo wana mechi nyingi wanacheza wakiwa wanalazimika sana kumtumia Kipre Junior kama false number 9, wakati kiasili yeye sio mshambuliaji wa kati.
Yeah.
Kwa hiyo katika kuhakikisha wanakabiliana na hilo, wamepeleka ofa kwa Yanga kumuhitaji Clement Mzize. Mzize ambaye mkataba wake unaelekea mwishoni akiwa na Young Africans.
Uh-huh.
Lakini Yanga wao tayari inasemekana na wao wamepeleka fungu lao ubaoni wakihitaji Mzize asaini mkataba mpya aendelee kubaki ndani ya Yanga. Wakati huo huo kuna baadhi ya vyanzo vimetoa pia tetesi za kwamba klabu ya Watford ya Uingereza imeonesha nia pia ya kuhitaji saini ya Clement Mzize pamoja na vilabu vingine.
Mm.
Kwa hiyo miruzi imekuwa mingi sana kwa Mzize. Wapi aende? Huu ni muda ambao unaweza kusema Millard ndio wakati ambao wale watu ambao wanamzunguka Mzize, kwa maana ya management ya Mzize, ni wakati ambao vichwa vinatakiwa kutulia sana, kwa sababu kwa umri wake wa miaka 20 Clement Mzize humuoni kama yeye binafsi anaweza kufanya maamuzi sahihi kwa kupambanua mambo mengi kwa ukubwa wake.
Yeah. Mm.
Lakini unaona kwamba kwa kiasi kikubwa dhamana ya karia yake inakuwa iko zaidi kwa wale ambao wanamzunguka, kwa maana ya management ama mawakala wake.
Yeah.
Wao ndio ambao huu wakati wana dhamana kubwa, wana dhima kubwa sana ya kumpa direction nini sahihi cha kufanya kati ya aidha kubaki Yanga, kwenda Azam, kwenda Watford ama klabu nyingine yoyote ambayo imeonyesha nia ya kumuhitaji, kwa sababu kama performance tayari ameshaonesha kile ambacho anacho, na ndio maana kwa namna alivyoweza kujiuza kila hiyo mivutano ya vilabu vingi inajitokeza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapo ni ile management yake kuona namna gani wanamuongoza kwa miongozo ambayo ni sahihi. Sasa leo kwenye page namba 3 ya Amplifier, katika kuendelea kutafuta usahihi, yapi maamuzi sahihi kwa Mzize, tumezungumza na Mwinyi Zahera ambaye ni kocha mwenye uzoefu mkubwa sana na kulea wachezaji vijana, kuwapa nafasi wachezaji vijana, kuwaamini wachezaji vijana.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa sasa yuko Namungo, lakini aliwahi kupita Young Africans hawa kina Mzize wakiwa bado wapo kwenye timu za vijana. Zahera yeye anasemaje? Mzize, upi uamuzi sahihi kwa Mzize katika wakati huu ambao ana perform na vilabu vingi vinaonesha kumuhitaji?
Nilikuwa nasubiria sana kumsikiza Zahera.
Yeah.
Atashauri nini?
Yes.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya, kufatana na swali yenu kuhusu nani Clement Mzize, kweli nani gisi mnasumulizia na ofa, mnasema kunatoka ofa ya Azam, kuna ofa ya Yanga, Na kuna ofa ingine ya mbalimbali.
Mm.
Okay, mimi nadhani kama kwa kufatana umri wa Clement Mzize wakati huyu, kufatana umri wake, bon, kama ni kweli kuna ile maofa naona wanasoma mbali pa mitandao fasi mbalimbali, kama ni kweli kwa Clement kuendelea kuwa bora zaidi na kuendelea kuwa mchezaji mkubwa mkubwa sana, ni lazima apate kuondoka, aende kuile ofa ya nje, ofa ya nje. Na ukaangalia ofa ya nje gisi naona majina wanaandika kwa mitandao, kama ni kweli progression yake itakuwa zaidi ya hapa. Donc maendeleo yake ya kujifunza mpia, kwa kujifunza kabisa kwa kuwa mchezaji bora, ni lazima aende nje. Ile matimu ingine ikakuwa ile mnanitaia pale ya hapa hapa Tanzania, nadhani kama hawezi kuwa na progression, hawezi kufanya kuendelea sana kwa maendeleo yake ya mpia ya kujua ya kufanya zaidi, hawezi kuendelea zaidi kushindia kenye anafanya hapa. Najua matimu yote, najua namna ina train ya hapa, naijua 100% namna wanatumika, namna wanafanya kazi, wanafaa vizuri meila kwa progression ya mchezaji hawezi kupitisha tena maendeleo kushindia hii anafanya hapa. Me nje ni kazi ya tofauti sana, ni kazi ya tofauti, namna ya kutrain, ya namna ya kucheza, namna anafundishwa ni tofauti sana, na kwake yeye itakuwa faida yake kwa yeye kwenda kucheza nje.
Okay.
Nafikiri ameeleweka kwamba kwake, kwa yeye Mwinyi Zahera anaona jambo zuri ni yeye kuishikilia hii ofa ya nje. Kama ipo basi ni vizuri kuichukua zaidi hii ili aweze kuendelea kukua kwenye karia yake, kuendelea kujifunza vitu vingi zaidi, kwa sababu anaamini namna ya kutrain nje ya Tanzania kwa hizo club kubwa ni tofauti na namna ambavyo watu wana train na kufanya mambo mengi wakiwa hapa nyumbani Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo huo ni ushauri wa Mwinyi Zahera kwa experience yake na kwa namna anavyomjua Clement Mzize, lakini uamuzi nafikiri unabaki juu ya Clement Mzize pamoja na timu yake kwa ujumla, kwa maana ya wale wanaomsimamia sasa ipi njia sahihi ya kupita. Na mara nyingi uamuzi hapa unakuja baada ya kuwa mmefanya tathmini, malengo ya mchezaji ni yapi na mnayaona yanaweza kutimia zaidi kwenye sehemu ipi.
Okay.
Ndio jambo kubwa zaidi. Kuna wakati unaweza, wanasema unaweza Millard, mimi imani yangu naamini mara nyingi sana mkataba wa kwanza unaosaini kwenye taasisi yote unayokwenda kufanyia kazi, wewe mara nyingi unaweza ukawa hauna power kubwa sana ya kubageni. Wewe ndio umeenda kutaka kazi, power yako ya kubageni inakuwa ndogo, kampuni inakuwa na nguvu kubwa.
Yeah.
Kuna wakati unaweza ukasaini mkataba ambao una kiasi kidogo sana cha fedha ambacho labda utakipata, ama maslahi ni madogo sana, lakini unapopewa ile nafasi sasa ya kuutumikia ule mkataba, ile nafasi ndio itakayokupa wewe namna utakavyofanya pale ndiyo itakayokupa nguvu kwenye mkataba wa pili.
Yeah.
Wewe sasa utakavyoenda mezani uwe unaamua wewe nilipwe namna gani na mambo yaweze kwenda katika sura ya namna gani. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaenda kwenye klabu fulani ukawa ndo kama hivyo unapata kiasi kidogo, lakini ile platform unayokwenda kuipata pale, baada ya muda unajikuta wewe sasa ndio boss, unaamua na kaa mimi ndiye ninayeamua nini nitakuwa tayari kukipokea kutoka kwenu, kwa sababu kama hamtokuwa tayari maana yake tayari unakuta kama hivyo offers zinakuwa zinapiga hodi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo yes, kwa hiyo tusubirie kuona hatima ya hili sakata, lakini tunaamini kwamba bado hata alipo Mzize anayo nafasi ya kuendelea kuprogress, kwa sababu wakati mwingine wanaokujua Millard wana nafasi kubwa zaidi ya kujua madhaifu yako na namna gani ya kuyapunguza yale madhaifu yako kuliko wale ambao wanakutazama mara moja kwa wiki tu kwenye runinga.
Okay. Yeah. Okay.
Yes.
So klabu ambayo inamtaka Mzize Uingereza ipo kwenye nafasi gani?
Ipo championship, haiko ligi kuu.
Haiko kwenye ligi kuu ya Uingereza.
Yeah, haiko kwenye ligi kuu, iko madaraja ya chini huko.
Okay.
Yes, yeah, ndio ambayo inahusishwa. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, unajua mwisho wa siku Millard, ikiwa ni Uingereza inabaki kuwa ni Uingereza. Ndio maana kama utarudi nyuma kwenye kumbukumbu za timu yetu ya taifa, wamekuja wachezaji hapa kutoka non-league Ligi za chini kabisa huko England, wamekuja wameitwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na wamekuja kupewa nafasi ya kucheza.
Yeah. Mm.
Ni ishara ya kwamba kuna haya mataifa makubwa, kuna mambo mengi sana wapo kwenye level ya juu, kuanzia miundombinu, namna wachezaji wanavolelewa, namna wanavotrain, vitu vingi vinakuwa viko tofauti kiasi kwamba ndio maana kama tuliwaamini wachezaji kutoka kwenye hizi ligi za chini kabisa, why tusiamini klabu ambayo iko kwenye ligi ya chini tu, ligi namba, yani kutoka ligi kuu ligi inayofuatia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo kama wanafanikiwa kumpata itakuwa ni bao kubwa sana kwake yeye, lakini vile vile ni goli vile vile kwa Tanzania kama taifa, Tanzania ambayo inaelekea katika fainali za AFCON mwaka 2027 tukiwa kama wenyeji.
Okay.
Maanake tunawahitaji wachezaji. Kwa mfano leo Mzize mwenye umri wa miaka 20, AFCON ya 2027 tunatarajia kuona yeye anakuwa ni katika watu ambao wana lead safu ya ushambuliaji ya Tanzania kwa umri wake wakati huo.
Mm. Mm.
Maana yake kutoka leo ni miaka takriban mitatu atakuwa na miaka 23. Kwa level ambayo ameanza, kwa namna ambavyo ameanza kushindana akiwa mdogo, tunaamini anakuwa na msaada mkubwa sana kwa national team.
Yeah. Mzize ana miaka 23.
Sasa hivi ana miaka 20.
Ana miaka 20.
Yeah, maana yake nazungumzia AFCON ya 2027. Maana yake itakapofika hiyo itamkuta yeye akiwa na miaka takriban 23.
Eh. Ah, okay.
Yeah, bado ni kijana mdogo.
Okay.
Yeah, na naamini inawezekana hata hizo ofa nyingi zinazokuja, ofa za nje, ofa za Tanzania, wakati mwingine ukiangalia kile anachokifanya kwa umri wake, nguvu yake alionayo kwa umri wake, uwezo anaouonesha kwa umri wake, umbo alilonalo kwa umri wake, unaona kabisa ni mtu ambaye kuna vitu ukimuongeza ana uwezo wa kukupa kilicho bora zaidi ya kile ambacho anakionyesha.
Yeah. Mm.
Na uzuri ana improve siku hadi siku, kusema ukweli. Ni katika watu ambao wako kwenye njia sahihi sana. Amekuwa kadri siku zinavyokwenda tunaona amekuwa akiimarika. Tangu alikuwa anaonekana ni mtu anayepoteza nafasi, lakini uzuri yuko na benchi la ufundi ambalo linamtia moyo. Nafasi ikipotea wanamwambia haikufanyi ushindwe kujaribu tena, unatakiwa kuendelea kujaribu tena ili ufunge, lazima uwe unajaribu.
Okay.
Kwa hiyo yupo kwenye njia sahihi sana Clement. Nadhani tumuombee hizi ofa ziwe za kweli na pengine tuone ni wapi atakwenda baada ya msimu kumalizika.
Yeah. Ya bwana fresh Yahya.
Shukrani sana Millard.
Hiyo ni Amplifier Clouds FM na tunamshukuru sana Yahya Njenge ameishi na sisi kwenye page namba 3. Ni vitu special tu. Unakula vitu special tu kutokea mjengoni, kutokea kwenye Amplifier. Alright? Imebaki page number 4 peke yake kwenye countdown ya Amplifier leo, na jiandae kwa ajili ya kitu special kutokea kwenye page number 4.